Kama vijana, kama wachezaji, lazima tuwe ni watu wa nidhamu. Manake kuna visa kadha wa kadha ambavyo vinakumba vijana wetu, hususan katika sehemu ya Malindi, na changamoto kubwa ambayo vijana wetu wanajiingiza ndani ni upande wa madawa ya kulevya. Harakati hizi tunazifanya kwa sababu tunataka vijana wetu wajiepushe na mambo ya madawa ya kulevya, na wale ambao wanapeana madawa ya kulevya watoto wetu tumeanza kuwajua. Idara ya upelelezi imefikia karibu sana kuwashika wale watu ambao wanamwaga madawa ya kulevya ya kuharibu watoto wetu. Lakini sisi wenyewe kama vijana wa sehemu hii tukikataa madawa, wale mabwana hawezi kuwa na ile biashara. Kwa hivyo vijana, kadri tunavyosakata kambumbu, tukitoka hapa tujiepushe kabisa na madawa ya kulevya. Manake tukijiingiza katika madawa ya kulevya hatuwezi kufuata mambo ya elimu, na ikiwa hatuwezi kufuata mambo ya elimu hatuwezi pata kazi siku za usoni, na umaskini utazidi kuingia katika familia zetu. Kwa hivyo tukatae kata kata mambo ya madawa ya kulevya. Pili, kuna watu wengi ambao wanaingia katika jimbo letu kushawishi watoto wetu wajiunge katika makundi haramu ya kuleta ghasia, ya ugaidi, makundi kama vile Al-Shabaab. Nataka niwaambie vijana kwamba Uislamu na ugaidi ni vitu viwili tofauti sana. Tofauti ya Uislamu na ugaidi ni kama mchana na usiku, huwezi kuviweka pamoja. Na mtu yoyote akija kwako kwa sababu anatumia Uislamu eti uingie ugaidi, huyo anakudanganya. Na mashahe wetu hapa Malindi watasema kwamba ugaidi na Uislamu ni vitu viwili ambavyo havitikikani kwa pahala pamoja. Kwa hivyo nawasihi vijana wetu, wakati hawa mabwana wakiingia hapa, kwanza kudanganya vijana wetu ili wajiunge na makundi haramu kama ile ya Al-Shabaab, kama ile ya ISIS, tukatae. Manake Uislamu haufundishi mauaji. Hilo nilikuwa nataka niwaambie vijana wenzangu, manake wameanza kuingia Kilifi, katika jimbo letu la Kilifi. Zamani Kilifi ilikuwa vijana wetu hawajiingizi katika mambo kama haya, lakini hivi karibuni tumepata visa kwamba vijana wetu wanatoweka majumbani kwao. Kuna kijana ambaye alikuwa ni dereva wetu kule katika serikali ya kaunti. Saa hii yule kijana hatumjui yuko wapi, na picha yake juzi ikatolewa kwa magazeti, ni mmoja wa wale ambao wanatafutwa kwa sababu wamejiingiza katika makundi haramu, makundi ya ugaidi. Na waomba vijana wenzangu kwamba tuweke hali ya usalama mbele. Sisi kama serikali tutaweka mipango ya kuona kwamba vijana wamepata mapato yao. Hivi karibuni tunataka kurembesha ufuo huu kutoka kule sehemu ya Vasco da Gama mpaka upande wa jeti kule. Tunataka kukarabati sehemu hii na tunaweka matairi ya kumulika mpaka saa 8 usiku tunaweza kusakata kambumbu hapo. Na kila mwaka tunataka kuweka tamasha ya beach soccer. Kenya mzima hakujakuwa na tamasha hii ya beach soccer, lakini Kilifi County itakuwa ya kwanza kuweka tamasha ya beach soccer ambayo kila mwaka wageni watatoka nje, wageni watatoka bara kuja kushuhudia vipi kambumbu ya ufuo wa bahari inaweza kusakatwa katika sehemu ya Malindi. Kwa hivyo tunapofanya mikakati hii, tunafanya hivi kwa minajili ya vijana wetu. Kwa hivyo pia tunataka vijana wetu wajue wazi kwamba tunawajali na wasijiingize katika makundi haramu kama yale ambayo nimezungumzia pale awali. Nikija kwa upande wa zawadi zangu, mimi naarifiwa kwamba timu zilizochuana kutoka mwanzo mpaka kufika kilele hivi leo ni timu 20, si ndio? Kila timu ambayo ilichuana katika msururu huu itapata jezi yake.